Tunauagwa, hakuna kesi, akapigwa yeye tayari kesi hapo, hulali siku hiyo, unatolewa tu, hulali nyumbani mwako. Lakini wewe ukauagwa mkulima, kawa wakuku tu yule. Sasa hilo ni kero langu mimi katika kata, katika kitongoji chetu hichi au katika kata hii ya Kimange, kwa sababu hilo halinidhuru mimi tu peke yangu, wote ndio kilio chetu hapa bwana. Wafugaji wanatufanya vibaya, wanatuweka sisi watoto wao. Mimi hoja yangu nimemaliza. Mimi Ramadhani Mnyengo.
Ndugu waheshimiwa viongozi wakubwa, tumekuwekeni madarakani na inabidi mtulinde. Naitwa Said Mohamed Changoma. Kero ya hapa tulipo, maji, matatizo, tuna maji hapa, tupo watu wengi zaidi ya watu 100, wanaweza kufika hata 4,000 au 5,000. Tunategemea kuna bomba moja lipo hapo, ile bomba linatoka maji mwezi inatoka kwa mara moja. Mpaka wiki hii tangu imenyesha mvua, wana kawaida wale watu wa maji, inaponyesha mvua wanafungua, inapowaka jua wanafunga. Wakati wa mvua wewe ukifungua utakuta maji yanatoka, lakini ikinyesha ikiwaka jua hatuna maji. Kwa kweli sisi tunaishi kwa shida. Kama si karo la shuleni sisi tungekuwa tumeshakufa, kwa sababu maji kwenye bomba koki ipo, maji hayatoki. Na hayo maendeleo ambayo tunasema tutaendeleza, maendeleo ni maji, kwa sababu kuna vilimo vingine vya kumwagilia hapo. Hata nikatuhakikishia kwamba tuchukue kumwagilia, tutadanganyana, kwa sababu maji ya kunywa tu hayapatikani kwetu. Tunaweza tukakaa muda wa masaa 3 umeme hujawaka, na tunasema kwamba tunataka kuweka tuweke friji. Unaweka nyama kwenye friji, umeme umezima, ye nyama sinaoza. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kata hii uliopo.
Kwa jina naitwa Athmani Idi. Kero kuu ya hapa kwetu kwa upande wangu mimi ambayo kidogo naona inasumbua ni umeme, ambaye umeme huo huku kwetu sisi umefika, lakini umeme uliofika huku ni umeme wa taa tu, na huku kuna shida ya umeme wa mashine, yani kuweka mashine. Kuna sehemu ambazo tushajenga tayari kwa ajili ya kuweka mashine, lakini sasa ukaja ukaonekana umeme uliokuwepo huku ni mdogo kiasi kwamba hauna uwezo wa kuweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa atakapotoka hapa basi alifanyie kazi tuweze kupata umeme wa kuweza kututengenezea shida za kuhusu mambo ya mashine ya kusaga.
Kwa jina naitwa Ramadhani Jumanne. Ombi langu ni dogo tu, ningeomba mipangilio ya aliyoandika hiyo barua huyo mwenyekiti wetu isomwe, kwa sababu naona hakuandika mambo ambapo tofauti na maoni ya wanakijiji au wana vitongoji. Yazungumzwe tuyasikilize katika maoni yake aliyoyaandika. Yule si wetu mtumishi, kwa nini mseme kwamba yasisomwe? Mimi ndio ombi langu.
Wananchi kukosa huduma ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakuomba swala hili uliangalie kwa umakini, kwa sababu wanaopata shida ni wananchi ambao hawahusiki na kosa. Kitongoji cha Togo kina mabomba machache kusababisha msongamano wa watu kwenye mabomba ambayo ni mawili tu kwenye kitongoji cha Togo, mpaka kufikia watu kupigana na kasi ya maji kuwa ndogo kwa sababu kutokana na mpira wa kusambaza maji kuwa mwembamba. Umeme uliofika kitongoji cha Togo hauna uwezo wa kuendesha mashine ya kusaga mahindi, kufanya wananchi kufuata huduma sehemu nyingine ambayo ni hatari barabarani, na nguzo zilizopelekwa ni chache. Ng'ombe kuharibu mashamba pamoja na mazao.
Ambao walikula hela mpaka maji akafungiwa. Sawa sawa. Naomba nani mtendaji wa kijiji Na mwenyekiti wao ni hao ni wakina nani na mlichukua jukumu gani mpaka watu wanakula hela, maji yanafungiwa, alafu sasa wengine wanateseka. Taratibu zile zipo kisheria. Anayekula hela anapaswa faje alipe, ili fanyaje huku maji afunguliwe, watu waendelee kupata huduma. Kama yeye huyo ambaye amekula hizo hela hayupo, sawa, taratibu zipo za kufanya za kamati yenu nyinyi kule, sawa sawa. Kwa hiyo naomba mtoe ufafanuzi hapa ili hao wananchi wajue kwamba mmefikia wapi na mmepanga vipi kuhusu hili jambo walikula hela za watu.
Kutoka kwenye kitongoji ya wakina nani wamekula hizo pesa. Ni habari tu zinazungumzwa kwa mwenyekiti wa kitongoji hajawasilisha kwa majina. Lakini siku moja niliulizia bomba ambalo liliachwa muda mrefu pale. Nimemuulizia watu wa huduma ya maji, kuna tatizo gani kuhusu lile bomba? Akasema lile watu wamekula pesa. Kwa nini msiwashitaki? Kwa sababu ni mawakala wenu. Kama wamekula pesa, kwa nini msiwashtaki? Badala yake mnawafanya watu wengine wasiohusika na hilo kosa waadhibike. Jibu yule bwana alichonijibu ni kwamba wao kwenye shirika lao bado hawajaweka kitengo cha kuwashtaki watu, bali wanachokifanya ni kufunga maji. Hiyo ilikuwa ndio majibu. Haya ndio yalikuwa majibu. Sasa kama kuna njia nyingine labda utupe mwongozo.
Kuongea na wale wanaokusanya fedha wale wa Chaliwasa, na wakatoa maelekezo, na nikawaagiza wenye viti wa vitongoji wenye mawakala ambao wamekula fedha hizo wafanye vikao kwenye kitongoji na yule wakala aeleze atalipa lini, kwa sababu wale walidai kwamba kitongoji ndio kinakuwa na mamlaka kamili, kwa sababu ndio kilomteua yule wakala kwa ajili ya kuuza yale maji. Kwa hiyo anapokula pesa inatakiwa kiitishwe kikao, yule wakala aeleze ile fedha anailipa lini ili huduma iendelee. Na pia walipendekeza yawezekana ikapatikana kiasi kadhaa ambacho labda ni robo tatu, inaweza ikalipwa akateuliwa wakala mwingine, huduma ikaendelea pale kupatikana, lakini pia ikaahidiwa ile nyingine inapatikana lini. Tukapeleka muktasari, wakaja wakaweza kufungua hilo bomba. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza hapo mwenyekiti wa kitongoji, akaniambia hilo alitekeleza na aliahidi kwamba atalipa na muda aliweka. Sasa kama muda umeisha, majibu sikuyapata. Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji nadhani ataeleza kama muda uliisha, ina maana hajaleta jibu kwamba muda umeisha tumfanyaje. Ina maana ningemuita pia kule ili aweze kujikomenti anafanya nini na dhamana zake ni zipi, ili tuweze kulipa deni lile, huduma iendelee. Na kwa huku Togo changamoto hiyo ipo, na hata kwa Mzinge pia, na vitongoji viwili vina changamoto hiyo. Na kwa Mzinge tayari wamesha kwa Mzinge kwa Vilangu sina changamoto hiyo. Kwa Mzinge pia kuna changamoto hiyo, wakala mmoja alikula fedha, lakini wana kitongoji wakakaa kwa busara na wakaweza kuliona ili kwa sura tofauti, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu mzima, alikuwa na matatizo ya kiafya na kadhalika. Kwa hiyo nao wako kwenye mchakato wa kumalizia lile deni, lile bomba liweze kufunguliwa. Kwa hiyo kwa huku sikupata majibu hayo. Majibu waliotoa Chaliwasa ni kama hayo nilioeleza. Na
Kila jambo ambalo linafanyika kwenye sehemu yetu tulifahamu vizuri, sawa sawa. Yaani yakiletwa maji, hata kama wewe hauhusika maji hunywi, lakini lipo kwenye eneo lako, unapaswa kufahamu. Hiyo ndio wajibu wako. Maana ya kiongozi maana inakuwa ni kioo cha jamii cha kuangalia pale ambako sawa wananchi wako kuna tatizo. Sawa sawa. Kwa hiyo tujaribu tusizungumze haya mambo kisiasa tu, wakati yapo mikononi mwenu. Sawa sawa. Jambo hili la kufungiwa maji mpaka sasa wananchi wanalalamika ni la kwenu wenyewe. Limekuja kwenye kitongoji chenu, sawa, mna mtendaji wenu, mna mwenyekiti wenu, mna kamati zipo, sawa, ambao mnashirikisha zile. Kwa haya mambo ni ya kuyamaliza huko. Sawa sawa. Haya mwananchi haya hapaswi hata kidogo kuifanyaje kulomba kwa maji. Au jambo hilo uje umletee diwani. Diwani semaje amefungiwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nyinyi huku chini mnafanya nini? Sawa sawa. Haya mambo sasa mambo yake yanaonekana kwamba mnashindwa kucheza timu kawa timu moja. Yaani hamna mawasiliano mazuri. Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, muwe na mawasiliano mazuri. Muwe mnapeana taarifa zile. Taarifa hii bwana, kuna hiki tumefanya hivi, tumefikia hapa. Lakini kwa msukumo huu mambo yanaenda vibaya, watu wanapata shida hizi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio mambo yanaenda. Kwa sababu serikali hiyo inakuja, lakini nyinyi ndio mpo huku chini na wananchi hawa hawa ndio wapo huku. Sawa sawa. Ndio maana migogoro mingine yote yote ukiangalia sana sosi yake inatoka huku chini. Yaani mnabebana, mnabebana, huyu amefanya hivi, huyu mjanja anaingia huku mkono, kaingia huku, fanya hivi, fanya hivi, hauyo. Umeona sasa inakuwa haipendezi. Sawa sawa.